Kwa hiyo mama, ungeingia ndani. Mama.
Niache, toka hapa.
Funzo, funzo.
Taki kuongea na wewe, kwenda kule. Ingia ndani nimesema. Nenda zako huko. Yaani ungekuwa kuku shakuchinja, huna hata faida wewe. Kwenda huko. Shetani mkubwa wewe.
Mchungaji, karibu sana.
Asante, asante.
Nimekuita hapa mchungaji, lengo na dhumuni kwa ajili ya mdogo wangu yule pale. Huyo ni mdogo wangu wa kuzaliwa kabisa, lakini ni mtu wa kutumia mihadarati kama unavyoona. Ni mtu wa kutumia pombe kali zile, masigara kama vile unavyoona. Sasa ni kwa muda mrefu nilikuwa nikiongea naye na kumshauri na kumuelimisha, lakini bado hakuwa tayari kuacha.
Hilo ni pepo.
Na imekuwa kama bahati mwenzangu hapa, kwa sababu tunaishi naye kwa kipindi kirefu hapa, kwa jinsi anavyomuona na mwenendo wake, akatambua fika itakuwa ni pepo linalomsumbua. Kwa hiyo akanishauri ikiwezekana tumpeleke kanisani, ima tumlete mchungaji aje kumuombea. Na ndio maana tukahitaji kwamba uje hapa kwa ajili ya kutusaidia yule kijana. Kwa hiyo karibu sana.
Basi sawa, asante sana, maana dawa ya pepo ni kulikemea. Baba, katika jina la Yesu nakemea pepo hili, pepo la kunywa pombe, pepo la kuvuta sigara.
Oa, sikia babu.
Shoga yangu, kama ulivyoniambia, nikaenda kwa Bailam, lakini kumbe mamake alikuwa kwenye kona anatusikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho, kasikia. Kawaka, yani kawaka hataki kuelewa, analia, mtoto wake kampambania, alafu kumbe leo zile hela za chuo amekuletea wewe.
Kumbe ndo amekuwa hayo shoga yangu.
Ndio.
Sikiza Nono, nikwambie, mimi sio kama simpendi Bairam. Na wenyewe unanielewa. Mimi nampenda Bairam. Shida mimi nimeingia katika ndoa matakwa ya wazazi wangu, sio kwa matakwa yangu.
Ah, sawa, lakini mimi ninachokushauri ndugu yangu, unajua yule mama katesekaje na mtoto wake. Sasa hivi yuko nyumbani. Mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, hana kazi yoyote, yuko nyumbani. Mama yule kauza makopo yeye, kafanya kila kazi yeye ili mwanae aende chuo.
Nampenda Bairam Nono. Nono nampenda Bairam. Nitafanya tu nitamrudishia na jinsi.
Haya.
Punguza mazoea, sawa?
Sio mazoea, hilo ni pepo chafu na inabidi likemewe. E Mungu, kemea pepo hili chafu, pepo la kuvuta sigara, pepo la kunywa pombe.
Oa, sikia. Muombe huyu aliyokuleta. Anamlaghai mfanyakazi wake wa ndani, anamwongopea kwamba anampenda.
Baba, katika jina la Yesu namleta kwako bosi huyu anayetumia mamlaka yake kuwalaghai wasichana wake wa ndani.
Mchungaji, unakosea.
Nakosea vipi wakati nimeambiwa unatembea na wafanyakazi wako wa ndani?
Huyu unayemuona hapa ndio yule mwanamke niliyokuja kanisani na kukuambia nahitaji kuoa. Mwanamke mwenyewe ni huyo. Na ni kweli alikuwa ni mfanyakazi wetu hapa, lakini kwa sasa ninavyoongea ni mke mtarajiwa kwangu.
We, rudi. Rudi hapa. Njoo haraka. Muangalie kwanza. Yaani unaniona unajifanya kugeuza ringi unarudi kule. Unakataa nini sasa?
Shikamoo.
Wewe una akili kweli wewe? Una akili timamu kwenye kichwa chako hicho? We mtoto we. Wewe usitake kunitafutia manyigwi saa hizi. Usinitimue mimi nywele zangu saa hizi, akili zangu zikawa moto. Nataka unipeleke kwa shoga yako.
Sipajui.
Unasemaje?
Sipajui.
Wewe upajui wewe? Upajui wewe kweli? Wewe yule ni shoga yako. Tena shoga kabisa, shoga mboga. Eh? Uji na mgonjwa. Wewe unasema leo upajui? Nipeleke kwa shoga yako alipoolewa. Wasi ndo nani mshenga?
Nipeleke nakwambia, lazima upajue kwa shemeji yako, usiletee ujinga hapa.
Sipajui.
Mtoto, usitake kunitafutia manyigu yangu akapanda kichwani. Mimi ni mtu mmoja mbaya sana, usinione mimi sina kimo, lakini moto wangu huwezi kuuzima. Mimi na moto wa tipa ujue. Namba hii chafu. Sikiliza nikwambie wewe, nitakujazia watu, wallahi utaniona mbaya. Nitakujazia watu, nitakufanyia timbwili hapa. Watu wote watajua kama nyie matapeli. Nakwambia nyie wezi. Nipeleke. Unielewi au? Wapi? Haya, changanya mbaliga zako, twende.
Na wengi wao wenye fikra kama za mdogo wangu wanafikiri kuwa wanadanganywa na mabosi wafanyakazi ili watembee nao tu, lakini kwangu iko tofauti. Na si kwamba labda nina tabia hiyo ya kusema natembea na wafanyakazi. Hapana, huyo ndo mfanyakazi wangu wa kwanza katika nyumba hii, na kulingana na vigezo vyake na heshima alionayo kwa muda tulioishi naye, imenipelekea fika nikaona ni vyema nikapata mke kama huyu akanifaa kwenye maisha yangu. Ndipo nimeamua nahitaji kumuoa.
Basi sawa, inabidi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakabidhi mahusiano haya kwa mikono miwili na ndoa ambayo inaenda kufungwa mwezi unaokuja. E Mungu, wewe ndo mweza yote, nakabidhi mahusiano haya kwa jina la Baba.
Twende sasa.
Mama ndo huyo hapa.
Yuko wapi?
Shikamoo.
Shikamoo mama. Shikamo yako mali. Hiyo shikamo kama mali nenda kaiuze. Unaniamkia wewe, una heshima wewe, una adabu wewe. Ungekuwa na adabu ungemfanyia hivyo mwanangu kweli, eh? Wewe unaenda kuchukua 200,000 za mwanangu, unazichukua hivi hivi bila hata huruma kidogo. Wala hujui maisha anayoishi yule mtoto. Hujui mama yake yuko kwenye hali gani. Kisa la kazi we mwana harata, mwana mtoka pabaya wewe. Lana sumaka.
Taratibu mama.
Nini? Unasemaje? Taratibu mama. Kuna taratibu. Kwanza sitaki uniite mamako. Mimi sina mtoto kama wewe, tapeli mkubwa wewe. Wewe mimi nahangaika, nazunguka jiji lote ili naokota makopo kwa ajili ya kumsaidia mwanangu. Wewe leo unaenda kuleta ujinga ujinga pumbavu pumbavu. Unaichukua kabisa hela ya mwanangu kiulaini. Unaichukua unaisunda. Alafu taratibu mwanangu. Wewe kuweza? Nakuuliza wewe kuweza? Sikiliza nikwambie, mimi nimekuja hapa sitaki shikamoo, sitaki taratibu wala sitaki haraka. Nataka pesa yangu.
Nadhani ushafika. Ukafanye mambo yako. Uangalie saa 7 wala saa 8, muda wote unaingia guest baba.
Baby, naomba nauli ya bodaboda niweze kuondoka nyumbani.
Nini? Stoi nauli wala cha nauli kutokana na vipi? Mimi kila siku nakuja huku natumia gharama kibao, alafu tukiingia ndani, oh mimi naumwa, mimi naumwa. Ndo nini sasa?
Sasa baby, kweli mimi nisingizie kuumwa?
Kama ulikuwa unajua unaumwa umekuja kufanya nini hapa? Sema nini? Wewe jikatae utajua unaondoka vipi.
Sio atajua mwenyewe baba yangu bwana, boda boda si hapa jamani, jamani dada boda boda si hapa. Hii yule anaondoka yule. Ah. Makaka wenye tatu jamani wana roho ngumu, akikaza wamekaza kweli. Dada, mimi naomba nikushauri kitu kimoja tu. Wanaume wenye mitatu kama wale wanakuaganaga mapenzi ya kweli. Ushaelewa vizuri eh? Wala watoto wako washazoea kuongwa. Wala wanaweza hata kama angekuwa amekutumia vizuri humo ndani, asingekupa hela wallahi nakwambia. Angekwambia hivyo hivyo tu. Oya mimi sina kitu chochote leo. Dada unakaa wapi?
Taratibu mama, mimi hapa nipo mbilini.
Huyu mpumbavu kweli huyu. Mama mimi hapa niko mbilini. Mbilini utakuwa wewe. Utakuwepo wewe mbilini wewe, kinyago cha mpapule. Wewe si tapeli mkubwa wewe. Wewe si kahaba wewe, nakuuliza. Ungekuwa kama unaheshimu ndoa, ungeenda kuchukua pesa kwa mwanangu afu uje kuolewa na mtu mwingine. Nakuuliza wewe, Sasa sikiliza, mimi sijui cha mbilini, sijui nini mbilinyi, sijui nini, sielewi. Sikiliza sasa nikwambie. Nasema hivi, nakupa siku hii.
Siku moja mama.
Siku hii.
Moja.
Ukija kuiona hii sura ya kibilikizi, kijitu kifupi kimefika hapa nyumbani kwako, nataka pesa yangu. Na huyo mume wako yuko wapi kwanza?
Kaenda kazini.
Kinda kazini tena namtaka. Na si nikimkuta kesho nikija nikimkuta. Msipotoa hela yangu, wewe nitakutafuna mimi.
Noren, kwa nini umemleta yule mama hapa wakati unajua mimi hapa nimeolewa eh? Unataka uniharibie ndoa yangu na ndoa yenyewe ndio kwanza bado mbichi.
Sikuwa na budi shoga yangu, maana mtiti alishanianzia huko njiani. Yaani nikaa nimeogopa maana angenidhalilisha mimi pale mtaani. Ikabidi tu nimlete.
Ni kweli, lakini sijapenda kabisa yani. Sijapenda.
Machimbo huko kule chini kabisa.
Unakaa machimbo. Machimbo mbali sana dada yangu. Kweli nina roho ya huruma kukusaidia kukupeleka bure Freeport, lakini nitachoma mafuta. Ndo pikipiki leo nimekabidhiwa. Hapa ndo kwa nina buku. Sawa, natamani kukusaidia kama hutajali. Umeelewa vizuri? Lakini msije mkatudharau sisi wanaume weusi. Mna tabia za kusema hii, wewe kaka unanitongoza. Una sura mbaya kapwa ya mbwa. Rangi nyeusi, msije mkatoa kauli kama hizo. Si ndio watu ambao tuna huruma. Watu kama wale hawanaga huruma wale. Wala kuchola chola wale. Wale mafrimasoni, sawa? Njoo kae huku nikusaidie nikupeleke huko machimbo. Mjinga mimi. Shika kibega. La. Ah, machimbo eh? Okay, let's go. Nishike kiuno, nishike kiuno, nishike kiuno. Dada nishike vizuri kiuno basi naweza nikakushusha nikakuacha hapa hapa. Mimi mwenyewe naweza kususa vile vile. Waulize watu ambao wananijua mimi, nishawahi kususa vitu vingi sana. Baga nimeletewa pale Mlimani City nikasema sitaki kula baga. Tena walinikwaza tu pale. Oh, pangusa michango usiingie hapa getini na michanga, wewe umetokea wapi wewe? Nikamwambia sili baga. Unaelewa?
Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini?
Hali ya kuwa siku ile simu yangu iliibiwa kama vile nadhani mwenyewe ulishuhudia. Lakini sijachoka na sijakata tamaa. Nikaamua kuulizia ulizia maeneo gani unaishi na kama hivi tumekutana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Lakini kabla tujazungumza mambo mengine zaidi, nahitaji kwanza tufahamiane. Mimi kwa majina naitwa Mabuti.
Mi naitwa Shani.
Shani. Shani. Yaani jina zuri kama mwenyewe. Tusipoteze muda sana. Kiukweli Shani, mimi nimetokea sana kukupenda. Nakupenda tena, nahitaji uwe mpenzi wangu.
Unajua nyinyi ni waongo eh? Ni kweli unanipenda Mabuti?
Ondoa shaka kwa hilo. Nakupenda kutoka moyoni. Na nitakuchukua tutaenda kuishi pale mjengoni. Mimi ni wa kishua, nisikufiche.
Haya, mi nimekubalia.
Alhamdulillah. Siamini kwa kweli.
We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni? Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze.
Dada, dada. Nashindwa kukuelewa dada yangu. Unanilalia mgongoni, unaugua sana, inaonekana kama umezidiwa, unaumwa. Unaumwa? Hali imekuwa mbaya. Sasa unaumwaje dada yangu? Mimi mwenyewe hapa nina buku tu, siwezi kukupeleka hata hospitali. Nina buku tu ambayo nimebeba abiria wa kwanza. Nakupaje huduma ya kwanza mimi? Hebu subiri. Subiri. Wewe utalala kibarazani pale dada yangu. Sina jinsi. Tulie dada yangu. Usinishike kiuno. Tulie. Tulie dada. Nikupe msaada wa kwanza eh. Sawa? Unaumwa sana. Hii kweli wa moto kama shuka. Yaani unavyounguza kama ita dada yangu unavyounguza. Kaa hapa kibarazani kwanza. Eh? Unasikia kivunguvungu? Kivunguvungu. Aya, lala basi, lala kwanza, lala kwanza. Ehe. Kalala vizuri. Kwa hiyo kinachosumbua zaidi ni nini? Kichwa eh? Pole sana. Sasa ngoja nikakutafutie pale dawa ya kichwa. Duka la madawa liko pale mbele. Sawa?
Wewe pumzika hapo, nakuja sasa hivi. Kwani kaitumia ibuku.
Mabuti, tuna siku chache za kuweza kufanya prosesi za ndoa mimi na Maina hapa. Kwa hiyo ilikuwa nahitaji uanze kufuatilia prosesi za maturubai pamoja na kule ukumbini, ili mpaka wiki ijayo iwe tumekamilisha prosesi zote. Basi unajua tena, mbona hunijibu? Maina,
Abe,
unaumwa?
hata sijisikii vizuri, maana naona chakula kimegoma kwenda.
Okay, jitahidi basi umalize kula. Maliza hapa twende hospitali.
Sawa.
Hivi yule dada anataka mimi hapa nitoe buku yangu nikanunulie yeye dawa. Alafu baadaye ukimtongoza anakwambia oh, leo leo tu. Yaani leo leo tu tukukubalie. Ah, siwezi kukukubalia mimi. Alafu kizingatia leo mimi naumwa. Kama vipi basi nipeleke kwanza nyumbani huko machimbo. Alafu kitoka hapo kama wiki inayokuja hiyo ndo nitajaribu kukufikiria. Kwa sababu mimi sio mrahisi kama unavyonifikiria. Yaani hapo majibu hayo nayafikiria majibu nitakayoyapata badala ya kumeza dawa kapona sasa pale kibarazani. Alafu ukiangalia mafuta ushachoma. Na mwanangu Masudi atakula nini? Ndio kila siku mama yake anagombana naye, leti huduma, leti huduma. Kumbe kwa mambo ya kipumbavu kama haya. Atakwenda kununua beberu hiyo dawa, atanunua beberu. Ni mjinga. We, naijua hiyo. Namwacha pale pale. Akipona akifa atajua mwenyewe anijui simjui.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Akitaka nikufunze, ukishelewa.